Chaguo nzuri ni hili,
It is Jesus Christ of Nazareth.
ni Yesu Kristo wa Nazareti.
Drinking is not a better option.
Ulevi sio chaguo nzuri.
Hallelujah.
Haleluya.
Prostitution is not a better option.
Ukahaba sio chaguo nzuri.
We have Jesus.
Tunaye Yesu anakuja kuokoa.
He is coming to save. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Let us read the book of Ezekiel chapter 33.
Wacha tusome kitabu cha Ezekieli mlango wa 33 mstari wa 8.
Read verse 8.
Ezekieli 33 mstari wa 8.
That is a warning. Let me warn you.
Hilo ndilo onyo. Basi Bwana
Atadai damu yao juu yetu.
atadai damu yao juu yetu.
Who is ready?
Je, ni nani ako tayari?
I am not ready.
Siko tayari.
That is why we have come.
Hiyo ndio sababu tumekuja ya kwamba tuweze kuambia ya kutubuni kutoka katika uovu wenu, tokeni katika uchawi, tokeni katika ulevi.
That we may tell you, repent from your iniquity. Come out of sorcery. Come out of drunkenness. It doesn't please the Lord.
Haimpendezi Bwana.
You can read that ahead.
Lakini kama utamuonya huyo mtu mwovu
Kama utamuonya huyo mtu mwovu
aache njia zake mbaya,
awache njia zake mbaya,
naye hafanyi hivyo,
naye asifanye hivyo,
atakufa kwa ajili ya dhambi yake,
that person will die in his sin.
lakini utakuwa umejiokoa mwenyewe.
Utakuwa umejiokoa mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe, Mulatiwa.
Amen.
Hallelujah.
Haleluya.
That is why we have come to tell you
Hiyo ndio sababu tumekuja kuambia ya kwamba kuna tumaini katika ufalme wa Mungu.
there is hope in the kingdom of heaven. I know economy is not so good,
Najua kwamba uchumi sio nzuri sana, lakini katika Bwana tunapata tumaini.
but in the Lord we find refuge. Hallelujah.
Haleluya.
There is hope.
Kuna tumaini tunapokuja hapa
When we come here as a ministry of repentance and holiness,
kama huduma ya toba na utakatifu.
we have come to tell you in humility what we have seen the Lord doing.
Tumekuja kuwaambia katika unyenyekevu kile tumeona ambacho Bwana amefanya.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
On this side, cripples are walking.
Katika upande huu viwete wanatembea.
I know Mulatiwa has never seen a cripple walking,
Najua kwamba Mulatiwa hawajawahi kuona kiwete akitembea, lakini nataka kukuambia viwete wanatembea.
but I want to tell you, cripples are walking. As we talk right now,
Jinsi ambavyo tunavyoongea sasa hivi,
more than 5 cripples have walked today, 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 today.
zaidi ya viwete watano wametembea leo leo hivi.
Hallelujah.
Haleluya!
Okay.
Ambao wanatimiliza kwamba hakika viwete wanatembea, ya kwamba virusi vya ukimwi ninaponena hivi kuhusu kwamba virusi vya ukimwi kuponywa,
HIV. When I speak like this about HIV being healed, I know even my license can be withdrawn.
najua kwamba hata leseni yangu inaweza kutolewa, lakini niko hapa kuambia
You see, but I'm here to tell you, we now have understood
upate ajali ufe.
the Lord is not pleased.
Bwana hafurahii.
What is the Lord saying?
Bwana anasema, waambie hakika mimi niishivyo, asema Bwana Mwenyezi, sifurahii kifo cha watu waovu, bali kwamba wageuke kutoka katika njia zao mbaya wapate.